Mkuu na rais wa mahakama ya upeo Martha Karambu Koome ameitaka serikali na bunge la taifa kuheshimu uamuzi na uhuru wa mahakama. Akitoa hotuba yake ya kwanza kama jaji mkuu wa taifa la Kenya, Koome aliwaahidi Wakenya kuwa atalinda uhuru wa mahakama na kuhakikisha hakuna idara yoyote ambayo itaingilia majukumu ya mahakama. Mwandishi wetu Chris Thairu anatuarifu zaidi.
Dakika chache tu baada ya kula kiapo na kuwa jaji mkuu wa 15 na wa kwanza kuwa mwanamke tangu Kenya ijinyakulie uhuru, Jaji Mkuu Martha Koome alifika katika afisi za mahakama ya upeo ambao afisi yake iko
Whereupon she's.
na kulakiwa na wanachama wa tume ya huduma za mahakama pamoja na majaji wa mahakama ya upeo wa juu, ikizingatiwa kuwa anaingia afisini huku uhusiano kati ya serikali kuu, bunge na mahakama ukiwa na tofauti zake. Jaji mkuu alikuwa mwepesi wa kukumbusha idara hizo zingine ziheshimu majukumu waliopewa kikatiba.
The executive has a duty to ensure budgetary allocations that supports the functions of the judiciary, to ensure that we get the support necessary for the court orders to be obeyed and implemented, that the investigations and prosecution of cases are undertaken efficiently. The legislature has the mandate to make law and oversight other branches, including in approved nominations like they did of mine.
Na huku serikali ya Jubilee ikiwa inashutumiwa kwa kukiuka uamuzi wa mahakama mara kwa mara, Jaji Mkuu Martha Koome alishikilia kuwa uamuzi wa mahakama lazima uheshimiwe.
To resolve conflict, however, doesn't mean that all parties are satisfied, and our constitutional democracy requires that those who are dissatisfied with the legal rulings and judgments pursue the matter through judicial process and legal channels. As we continue to encourage legal resolution of conflict and enforcement of court orders, we intend to create an enabling environment where everybody is treated with dignity, and therefore then we will attain sustainable development.
Vilevile alimkumbusha rais kuwa ni wajibu wake wa kuwateua majaji wale 40 ambao Rais Uhuru Kenyatta kwa muda sasa amesusia kuwateua, swala ambalo limecheleweshwa kusikizwa kwa kesi kadhaa katika maeneo mbalimbali humu nchini.
I have no difficulties to state that the independence of the judiciary in decision-making, and as stated in the oath that I and my brother have taken today, cannot be interfered with. Our decision-making in hiring of staff, that independence is protected and ring-fenced in the Constitution, such that any party or authority attempting to direct how the judiciary should decide a matter would be in violation of the Constitution.
Jaji Mkuu Martha Koome pia aliwaahidi Wakenya kuwa ataheshimu katiba na kuhakikisha kuwa hakuna yeyote atakayegandamizwa akitafuta haki mahakamani.
Impartiality, independence, fairness, power to protect the Constitution, to render service and with integrity and competency. This oath will constantly remind me that this power is entrusted to us as servants of the people.
Jaji Mkuu Martha Koome atachukua afisi yake rasmi siku ya Jumatatu baada ya kupokelewa vifaa vya uongozi na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ambaye amekuwa akishikilia wadhifa huo kama kaimu jaji mkuu kwa takriban miezi 5. Chris Thairu, KTN News.
Naam, kwingineko baraza la magavana limelalamikia uhaba wa dawa za kudhibiti